Randa.
Bwana, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Diblo, unaitwa nani?
Maftaha.
Sheikh Maftaha, huyu mtani ni kwako hapa?
Sio wa kwangu kama wa kwangu, mkazi tu hapa.
Mkazi wa hapa. Mtaa unaitwaje?
Miembeni.
Mbona kile kibango kimeandikwa Mwembe Sanda? Kwa nini?
Miembeni maana yake ndo nickname ya hapa, ile ndio imegawa. Kuna Miembeni Jitini, Mwembe Sanda, Majazba.
Ah, okay. Kwa hapa mimi niko wapi hapa?
We hapo kwa Miembeni msikitini.
Ambaye ndo msikiti ule pale mbele pale. Okay, ule msikiti zamani nakumbuka kulikuwa kuna yale mashushungi mawili yale. Sasa hivi yako matatu.
Ndio tumeongeza moja.
Kwa nini inakuwa vile?
Si ndio uboreshaji wa msikiti?
Ala.
Mapambo zaidi ya yote.
Ah, mapambo tu ya msikiti. Okay, Sheikh ushaoa?
Tayari.
Wake wawili.
Mmoja tu bado.
Mmoja. Kwa nini? Na wakati mmesema hesabu kuanzia mbili, Sheikh.
Sahihi, lakini sasa hali ya uchumi na uwezo simuona ilivyokuwa hivi. Kwa hiyo tena si kana kwamba labda mnaambiwa sheria uoe wawili kwa vile hali yako mbaya ndio usio moja kwa moja. Ikionekana kwamba ngoma imekuwa tight, oa japo mmoja. Usikae tu ukawa na viawara na nini.
Wanasema kwamba maisha yakiwa magumu ongeza mke.
Sawia, lakini mke sawa, nakubaliana na
Yakiwa magumu tena ongeza mke. Yakiwa tena magumu ongeza mke.
wewe. Sawa sawa, yako magumu zaidi ya hapo moja.
Mwisho wa nne. Ah, nipunguze. Nipunguze. Kupunguza sio dhambi.
Sasa ndio hali ngumu, huyawezi. La yukallifullaha nafsan illa husaha. Sheikh, kwa nini sasa tena ujikalifisha wakati hali yako haimudu watatu wala wanne?
Alhamdulillah.
Chukua mmoja kama nilivyofanya mimi. Hali yangu namudu mmoja, nimekamata mmoja. Mambo yakiwa mazuri zaidi nitaongeza.
Nashukuru sana kwa elimu yako.
Asante bwana.
Kila la heri. Na ukiomba dua, tuombee dua Minitalk Zanzibar tuiwakilishe vizuri Sheikh.
Allah kwa sote inshallah.
Alhamdulillah. Okay. Bwana. Mwaka huu ongeza mke na ukitaka ongeza mke. Aya we. Bana. Somba. Mimi niko mtaa unaitwa Miembeni, lakini pale panaitwa Mwembe Sanda. Miembeni imejigawanya, kuna Miembeni Jitini, kuna Miembeni Mwembe Sanda, lakini pia kuna Miembeni Alabama. Hii ni Randa Randa kupitia Minitalk na kuletea mitaa tofauti ili upate kuisoma mitaa ya zamani ilikuwaje na mitaa ya sasa ikoje na historia yake pamoja na mastaa kutoka hapo mitaani. Leo na maswali mengi sana ya hapo kwa papo. Nimemheshimu Stars kidogo kutokana na jinsi alivyo, siwezi kumpa maswali mengi sana ya kumchosha. Nachanganyikiwa, niko njia panda, sijui hata niende wapi. Takwenda huku. Let's go. Jitini, Miembeni Jitini. Bosi vipi, salamu alaykum. Kama kaa. Samahani mwanangu. Mkazi wa Miembeni.
Ah, anasema mkaza Miembeni.
Unapita njia.
Napita njia lakini nishawahi kulelewa Miembeni.
Ala.
Yeah.
Mtu gani maarufu Miembeni unayemjua?
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Juma Nguvu.
Yuko kama yuhai.
Nategemea yuko hai, yuko mbele ya msikiti hapa.
Mzee Peter,
Mzee Peter ya, kuna mzee mmoja, Mzee Juma Adam ambaye alikuwa share mstaafu, Mzee Haji Yas.
Mzee Haji, babake Mbaraka ndo nani?
Baraka.
Yule mzee.
Shamsahau.
Kitambo sana, Mzee Yusuf.
Mzee Yusufu kuna.
Mzee Yusuf ni tarabu lakini. Lakini nasikia anakaa Miembeni Mzee Yusuf.
Alikuwa kama maeneo ya Miembeni lakini ya Miembeni ya huko ya.
Oh yeah, poa. Sasa sana bwana. Respect ma. Bwana, nataka nijue historia ya Miembeni. Miembe iko wapi?
Madema iko kule.
Ipo.
Miembe kibao Madema iko.
Sababu kila ninapokwenda miembe, Miembeni, miembe, mbona siioni miembe?
Asili ya miembe, yani Miembeni asili kwamba kulikuwa kuna miembe zamani sana hapa.
Sasa hivi hamna tena.
Lakini kwa sasa hivi tena ni nyumba tu zilizobakia.
Nyumba Okay. Unahisi kwa nini sasa hilo jina tuliite au tuliondoe miembe?
Ni asili haiwezi kupotea. Itaendelea kuwa ni asili tu kama Miembeni.
Hakuna miembe.
Hakuna miembe lakini ni asili ya jina lake Miembeni. Pataendelea kuitwa Miembeni kama asili ya jina lake Miembeni.
Tufanye miembe haijakuwepo miembe. Kulikuwa kunaitwaje?
Palikuwa panaitwa Miembeni.
Hakuna miembe, hakujapandwa.
Hakuna miembe kwa sababu ni enzi hizo mimi sijazaliwa.
Ah, okay.
Mimi nilivyokuja, nilipozaliwa nimekuta Miembeni inaitwa Miembeni.
Mpaka miembe imekatwa bado miembe.
Miembe imekatwa na asili yake ndio pale pale.
Na una familia, umeoa nini?
Kiukweli familia nayo, lakini kuoa sijaoa bado.
Lakini familia unayo.
Lakini kuoa hujaoa.
Kuoa sijaoa.
Ah, okay. Sawa, haina noma. Mimi nataka nikuulize swali moja tu.
Naam.
Ushawahi kupendwa na nani?
Sana. Na mwanamke au kupendwa na nani yani unapomaanisha wewe?
No, kupendwa tu, nakupenda Kapun, nakupenda Mr. Kapun.
Nishawahi kupendwa
Kwa hisia ni ile.
Nikahisia kwamba kweli napendwa na nikazaa naye fresh.
Mpaka niko naye.
Niko kweli sasa hivi niko na mtoto tu, siko na mama mtu yani.
Kafariki au?
Hajafariki lakini tumetengana na aliwahi kuolewa, ndio maana tukatengana kimaisha.
Mara ya mwanzo unatengana naye ilikuwaje siku hiyo?
Mara ya kwanza natengana naye nilikuwa ni tuseme ni kulia, lazima nilie kwa sababu ni wazee wake ndio waliosababisha tutengane yani.
Umelia sana. Kwa hiyo unampenda mwanamke hadi leo?
Nilikuwa nampenda mwisho.
Mpaka leo.
Sasa hivi siwezi kumpenda kwa sababu ni mke wa mtu tena, nitapenda vipi?
Mke wa mtu ana muhuri wa mgongo bwana.
Mke wa mtu sumu tulivyoambiwa bana.
Ah, subutu bwana. Kwa hiyo sasa upendi tena mzee? Uko single?
Single sana sasa hivi yani. Single.
Single ni nini kwa Kiswahili?
Single kwamba ni mtu ambaye alikuwa alone, yani alikuwa peke yake yani.
Nashukuru. Okay, Rastaman.
Ndio wa kuchomea nini tu mawelding kama hivyo.
Hold.
Gesi tunatoka huku.
Gesi inatoka moto. Hili ni panga hili.
Jambia.
Ni moto naruhusiwa kushika.
Huku moto kule ndo baridi.
Huku moto. Ni moto eh? Naweza nikaungua. Mzee unataka kuniunguza nini? Mzee unipendi nini? Unasoma? Utamaliza. Unaitwa nani wewe? Saluna.
Salum Abdalla.
Mtaani kwenu hapo Miembeni, au sio? Eti nasikia kuna wakabaji hapa Miembeni? Hakuna. Kwa hiyo mimi ni free tu hapo katika kuongea mtaani kwenu, au sio? Nashukuru. Sema randa randa.
Randa randa.
Mini Talk.
Mini Talk.
Asante.
Hii ni Randa Randa.
Randa ya mwaka huu 2023 atakufa mtu. Haiwezekani wanitoe kijasho namna hii. Niko mtaa wa Miembeni, nimetoka Miembeni hapo Jozani, kwa sasa hivi nakwenda Miembeni Jitini, mtaani street kabisa, Swaziland. Karibuni, hii ni Randa Randa na mimi naitwa DJ Diblo. Unaweza kunifollow kwenye akaunti zangu DJ Diblo, kafollow akaunti ya TV yetu Minitalk TV. Sio mambo lazima haya. Watoto hao bana, sio mchezo bana. Hii bendera ya sheha hii imetokea kwa sheha kabisa, unaona eh? Nimetokea mtaani kwetu kabisa Jitini hapa. Soka nini mtukati hiyo. Kigusa bidi kati nini? Ehe, inakuwaje mwanangu?
Freshi kama kawaida.
Kama kaa. Miembeni wapi unaitwa?
Hapa Miembeni Jitini.
Na hilo jiti liko.
Ili hapo jiti hilo.
Jiti au mti?
Hilo ni jiti.
Kwa nini ukaitwa jiti?
Kwa sababu ni sisi tumelikuta jina la wametuachia wazee wetu.
Kwa jiti hili.
Jiti.
Kwa hiyo huu mti kabla ya mti pengine lilichomekwa jiti tu.
Ndio.
Chwa
Limechomekwa, limekuwa
likawa jiti, jitini.
jiti kubwa. Hapa ndo Jitini.
Miembeni jitini.
Miembeni Jitini. Sikia ndo hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmedi.
Bwana Ahmedi, nimepita mitaa mingi sana, nimeenda Miembe Sanda, Jozani na nini na nini, nimeenda Miembeni pale msikitini, nimekuja na huku na nini, kumebadilika. Watu wanasema huu mtaa katoka Mzee Yusuf.
Mzee Yusufu hapa hajatoka Mzee Yusuf. Mzee Yusuf katoka jirani yetu. Ila kuna dada mmoja ndio yupo hapa mtaa wetu.
Unajua?
Anaitwa, jina kidogo limetoka haswa, kama unamjua.
Fatuma Nyoro. Nimekumbuka tu kwamba wako pamoja.
Manyoro.
Fatuma Nyoro star yule anaimba tarabu nini mpaka leo.
Ndio yupo mtaani kwetu sisi mpaka kesho yupo.
We.
Miembeni sasa changamoto ni nini? Tatizo ni nini hapa kubwa ambayo sugu kila mkipeleka halitatuliwi?
Changamoto ziko nyingi.
Kama
Maji yanajaa ikinyesha mvua, vijana wetu kwenda mashule inakuwa ni ngumu, uwezo ni mdogo.
maji tabu sana hapa.
Unaona, kuta ndo kama hivyo. Ni pia ala ground zetu, unajua vijana wengine ndo kama vile unaona vijana wana vipaji vyao vya mpira, lakini ndo hivyo hamna waendelevu kama wenzetu Ulaya.
Mpira pale soka nini? Okay. Kwa vijana wakicheza mpira pale inakuwa ndo vipi yani? Unataka iwe vipi?
Kwa sababu tunahitaji vijana kwa sababu wakue wawe kama kina Samata.
Vijana wakicheza mpira kama hivi. Lakini si uwanja wa mpira Dr. Mwinyi kajenga hapo Tumbatu.
Tunashukuru uwanja mpira tunajenga Dr. Mwinyi, tunamsifu,
Bado ile kuzinduliwa.
bado kuzinduliwa, lakini sasa vijana wenye vipaji vyao na wapo walimu.
Kama nani mwalimu wa soka?
Walimu wako iko, kuna Maridi, kuna kocha Edo, wapo walimu wengi tu.
Sawa, mimi nashukuru. Ushaikulia kwa sababu ya mapenzi mzee?
Nishakulia.
Nani umemlilia?
Hapana huyo.
Aisha, Aisha inakuaje?
Hapana huyo siwezi kumtaja.
Bwana.
Hapana.
Na mpaka leo kukataa.
Baadaye nikubali na hivyo maisha tu, kila mtu tena baadaye kata.
Uko naye hadi leo.
Hapana.
Unaliaje ile kitendo cha kulia inakujaje mpaka unalia? Umekosa nini mzee?
Unajua unatokea mtu kumpenda na unaitegemea nini?
Mapenzi yanauma kweli?
Mapenzi yanauma.
Si yanauma. Yanauma wapi?
Yanauma kwa sababu kuna wapo watu wapo wakubwa wanalia hasa kwa sababu ya mapenzi.
Wapi sehemu gani? Bwana.
Lakini hiyo ni siri yangu. Siwezi kuambia kiongozi gani.
Anaitwa nani?
Hapana, hilo hapana, hapana.
Lazima na elfu gani bwana?
Minitalk, just do it.
Bana, nataka niwamalizie niwaambie kwamba mtaa wa Miembeni jinsi unavyoona, bila shaka pengine haukukua hivi. Pengine labda hapa kulikuwa la hakuna nyumba au vipi. Wewe ambao unatizama kupitia Minitalk, labda huenda utakuwa unaikumbuka huu mtaa. Jamani sawa leko, mambo nzima bwana.
Poa. Mzi.
Nasikia hapa kwa marehemu Hafiz Ali, ni kweli? Na wewe ndio mtoto wake wa kwanza?
Kweli? Hapana.
Wewe nani?
Mjukuu wake.
Wewe. Bwana Kumbe wewe mjukuu.
Ehe, mjukuu wake.
Ushaolewa?
Hapana.
Hujaolewa, unasoma?
Yeah.
Darasa la ngapi?
Form 4.
Form 4. Hivi namba 3, unajua namba 3 ina spelling ngapi?
Yeah. I think 5.
Una uhakika?
Yeah.
Andika hapa chini namba 3. 3.
Ah, tatu ya Kizungu, tatu ya Kiswahili.
Ya Kiswahili tu.
4.
Kwa nini namba 3 ina spelling 4? Na namba 4 ina spelling ngapi?
Namba 4 ina spelling 3.
Hapo mimi ndo nilipokataa kusoma hapo. Yaani hapo mimi ndo nimefeli kabisa, kwa sababu haiwezekani namba 3 ina spelling 4 na namba 4 ina spelling ngapi?
3.
Bana, asanteni bana, nashukuru sana. Kumejengwa pembeni, kumebadilika. Hapa kuna nyumba hapa bwana. Kwa kina Saidi sijui. Nyumba ipi? Hii eh? Hapa kulikuwa kwa nani hapa? Naona pale kulikuwa kuna baa nakumbuka. Hebu tuzuri kwenye baa ile. Hebu njoo hapa. Bwana kweli bwana. Jitini Restaurant hapa zamani palikuwa kuna baa hapa. Mbona imeandikwa Jitini Restaurant? Haijafutika miaka mingi sana, kulikuwa kuna baa, kuna restaurant ndani humo. Na vipi sana.
Kama kawaida.
Nilikuwa nataka nijue tu hiyo baa ilikuwa inaitwaje.
Inaitwa Jitini Restaurant.
Zamani
Kitambo sana hiyo.
sosi nini, mabia nini,
Kila kitu yani, mademu, watoto wakali nini, kali zote zipo yani.
mapiskali nini.
Kwa nini sasa hivi hamna tena hapo?
Sasa hivi naona labda Kitatu amepiga kelele hapa wakaamua kuhamisha.
Iko wapi ile baa sasa hivi? Ile mmiliki ilikuwa nani? Unakumbuka?
Simkumbuki.
Okay. Hii mnajenga nini? Hoteli au nini?
Hii nyumba ya kawaida tu ya kupangisha.
Ya mtu kukaa binafsi. Jamaa na mawe anaonekana.
Jamaa uko vizuri, anaishi Oman.
Ah, anaishi Omani. Wewe nani mwanangu?
Mimi naitwa Musini Munecha Smoker kama kawaida.
Unacheza soka mzee?
Kama kawaida.
Sina mbili.
Fresh.
Timu gani?
Timu nini hapo? Wapi hapo anaita Sierra Leone.
Okay. Sasa bwana Miembeni hapa nimekuja na swali moja tu.
Ndio.
Nataka kujua kuhusiana na habari ya mahusiano. Ushawahi kulia wewe kimapenzi?
Shalia sana baba.
Sana.
Sana shalia, mpaka sasa hivi bado naendelea kulia.
Kwa nini sasa mapenzi sana yanazingua eh?
Haya mapenzi yanazingua, alafu sasa hivi mademu si wanapenda hela.
Na mchizi unatafuta unapiga zege nini hela haitoshi.
Yaani piga zege, koroga dongo nini, hela haitoshi.
Sasa kile kitendo cha kulia unakuwa unalia kwa sababu ya nini?
Unalia si kwa sababu ya kitu.
Anakupa mzigo wa kutosha nini?
Real love.
Real love eh? Ukiachwa nini unaniacha kwa sababu ya hela.
So najua then.
Nashukuru bwana.
Poa mwanangu, tupo pamoja.
Kwa hiyo history ya Miembeni tunakubaliana kwamba zamani kulikuwa kuna miembe hapa.
Zamani kulikuwa kuna miembe kibao, yani sema hapa kuna jitini hapa lipo jiti moja pale ukiangalia pale. Huko mengine ndo kulikuwa kuna miembe kibao.
Okay. Asante sana bwana. Pamoja Rasta mwanangu. Okay, unaweza kusema mini talk.
Mini talk.
Asante mwanangu. Baba vipi faza kama kaa? Shosho mwanangu, wewe unaishi hapa Miembeni sio? Toka zamani au sasa hivi?
Toka mzao mimi.
Kwa Miembeni unaikumbuka vipi?
Miembeni naikumbuka miaka mingi tu.
Okay. Na kweli kulikuwa kuna miembe mpaka kukaitwa Miembeni au?
Ilikuwa kuna miembe mingi sana kuanzia Madema huko mpaka kule mpaka kituo cha polisi chote, kabla kituo hakijajengwa ilikuwa miembe mitupu mpaka kwa polisi kule alikojenga Mwinyi ilikuwa miembe minazi.
Historia ya Miembeni.
Tunakuja mpaka Kamanyola kule kuendea fire kote ilikuwa minazi mitupu, hata hakujajengeka bado, yote naitambua vizuri.
Kwa hiyo sasa hiyo Miembeni kumeitwa sosi yake kwa sababu ya hiyo miembe. Lakini kama ingekuwa miembe hapo mtaa ungeitwaje labda?
Siwezi kuelewa, lakini sisi tumezaliwa tunakuta miembe.
Miembe, okay. Sasa hivi naona manyumba mengi hamna miembe, nimetafuta miembe kuna kote.
Lakini miembe mingi imekatwa kwa sababu watu mji umepanuka.
Okay. Kwa hiyo Miembeni tuko Miembeni Jitini hapa.
Hapa tuko katika eneo la Jitini.
Mtu gani maarufu hapo Miembeni Jitini? Mtu gani maarufu?
Kombo hapo.
Mzee Kombo.
Bwana kwa kina Mzee Shomari hapo huyo. Alikuwa shehe wa zamani.
Ah, Mzee Haji yule.
Mzee aje wala.
Na Ibrahim.
Wala.
Nakumbuka. Mzee Yusuf.
Mzee Yusufu Mboleo.
Mboleo.
Wakina Salum Nyanga, wakina Nyanga wenyewe.
Okay. Sawa mwanangu. Sasa ushawahi kulia kwa mapenzi mzee? Ushawahi kumlilia mtu kwa mapenzi, yani kama akakuacha nini?
Siwahi kulilia kwa mapenzi mtu.
Uje kumlilia.
Kani acha na mimi namwacha.
Acha nikuache.
Acha nikuache na itwe.
Tuachane.
Tuachane tu.
Nashukuru bwana. Wewe gaidi wewe. Bwana, kupitia Randa Randa mimi nafikiri tuishie hapa kwa sababu kila nikienda huko kwengine nitatokea labda Alabama, nitatokea labda Mwembe Sanda, naweza nikatokea labda kwa Alinatu. Leo nimekusudia nije hapa kwenye kitovu cha Miembeni, na hapa nimefika Miembeni Jitini. Nafikiri imebadilika Miembeni, hakuna minazi nani miembe, kila tukipita hakuna miembe, nyumba na raia, watoto wengi na washikaji tofauti tofauti. So mimi sina la ziada kupitia Miembeni hapa kwenye hii kipindi cha Randa Randa. Mimi naitwa DJ Diblo. Unaweza kunifollow kwenye akaunti zangu, natumia jina la DJ Diblo, lakini pia tufollow kwenye akaunti zetu ya Minitalk TV, ingia YouTube, TikTok pamoja na Instagram na mitandao yote tunatumia Minitalk. Nyuma kamera niko na Mr. Neva, unaweza kumfollow kwenye akaunti yake. Lakini sasa nataka niende mtaa mmoja ambao unaitwa Kwa Alinatu. Kwa nini Kwa Alinatu? Tukapiga story na kipindi kinachofuata, kwa nini Kwa Alinatu na kuna star gani katoka pale Kwa Alinatu, na maswali yatakuwa tofauti kabisa, sio maswali haya ya mapenzi. Umeelewa vizuri? Oa, Randa Randa, tumekuja mtaani kwako. Unaweza comment pia mzee wangu.
Kwa
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.
MiniTalk, just do it.